Jina naitwa Mjanaeli Charles Kanumba, ni familia pia ni mtoto wa mzee Charles Kanumba, na kama tulipopatwa na msiba wa mzee wetu mzee Charles Kanumba ambaye aliyefariki siku ya Jumatatu tarehe 8, ndio alipokutwa na mauti katika hospitali ya rufaa Shinyanga.
Sijui kwa sababu ya mazoea. Tunapopata tatizo la msiba katika nzengo, lazima kuwe na viongozi wa nzengo. Lakini nimejaribu kuuliza huku viongozi wa nzengo siweza kuwapata. Nimepata kina mama ambao wanasimamia shughuli zote
Lakini shughuli zote kama zilivyoratibiwa
za michango na shughuli zote za jikoni.
za mazishi kama hivi leo ilikuwa ni siku ya kuaga hapa mkoani Shinyanga kwa ajili ya kumwaga mzee wetu, na kama unaona tukio zima la wananchi wa Tanzania wako hapa kwa ajili ya kumwaga mzee wao mzee Charles Kanumba.
Akina baba tumekuwa watu wa kuokoteza, hatuna mwenyekiti wala katibu. Hatuwezi kuwa na mhasibu kwa sababu hatuna pesa ya kutunza. Pesa inayoingia kwenye nzengo ni kwa ajili ya matumizi, na baada ya matumizi tunamkabidhi fiwa.
Lakini
Simenielewa eh?
kesho ikimpendeza Mungu alfajiri sana tunaweza tukaenda kwa ajili sehemu ya kumpumzisha mkoani Simiyu, wilaya ya Busega, kijiji cha Nyakawoja, ambapo ndo alizaliwa yeye na ndipo baba yake mwenyewe alipozikwa.
Si ndivyo ilivyo? Kwa sababu hatuna akaunti ya kuweka pesa, kwa hiyo ndio maana hatuna mhasibu wa huku kwenye nzengo. Kwa ndugu zangu wapendwa wana nzengo ya huku, ili tuende vizuri na ili tuhakikishe kwamba kinachoingia ndani ya nzengo tunapokuwa tumepata shida ambazo hatuziombi kinatumika kwa manufaa ya nzengo na tukio hilo, ni lazima tuwe na watu makini wa kuweza kuokota hizi senti zetu ambazo tunaziokota katika matatizo, na kisha tunatoa hesabu iliyo kamili, iliyokamilika.
Kwa hiyo ina maana kufika kesho ratiba ya mazishi kumfikisha mida ya saa 5 saa 6 tutakuwa tumeshampumzisha kwenye nyumba yake ya mwisho. Hivyo tunapenda kushukuru wananchi, tunapenda kushukuru serikali, tunapenda kushukuru wa Tanzania wote pia na jamii nzima ambayo ilikuwa imekaa na mzee kwa ukaribu pindi alivyougua.
Sijui umeelewa?
Ameugua kwa muda mrefu kutoka 2015 mpaka sasa tumehangaika na yeye kwa malazi, lakini kama ndivyo ilivyotokea, Mungu kampenda zaidi.
Ni lazima tuwe na jopo la wazee. Baada kama tukio hili, tukae chini tupige hesabu katika madaftari yetu, tumekusanya ngapi, tumetumia ngapi, tumepata ngapi ambazo tunamkabidhi mfiwa.
Hivyo hatuwezi kukufuru sana kwa sababu wote ni njia moja. Kiujumla, kama nilivyopenda kusema mwanzo, jina la Kanumba haliwezi kuisha kama ilivyo, kwa sababu
Pia kina mama walikuwa wengi, tumeokota 151,000, tumekusanya shilingi 151,000, mnatoa shilingi 1,000, 1,000 moja.
tuseme hata hii talent ya Kanumba imetoka kwao kwa mzee mwenyewe. Ina maana usanii upo ndani, na napenda kuongelea kwamba hata kabla mzee haijamfika mauti alikuta ameshafanya movie yake.
Ina maana kuna akina mama wengine hatujashiriki kwa michango.
Kwa hiyo kuna movie ambayo ilikuwa tumeshaifanya ikiwepo na mimi mwenyewe mdogo wake na marehemu Kanumba.
Nilikuwa naomba ndugu zangu wananzengo wenzangu, lazima tuwe na utaratibu ambao tumezungumza sasa.
Ina maana ni kama ni historia pia ya kisanaa ipo katika familia, na hiyo filamu imekamilika ipo.
Tununue kaunta buku mbili mpya, tuanze maisha mapya.
Kwa hiyo Watanzania wasubirie tu kitu kizuri kitakachojiri, na pia kuweka kumbukumbu kwa hawa wenzetu waliotutangulia, mzee Kanumba na baba Kanumba.
Nzengo ya kwetu huku sisi, kila tukio au kila mwana nzengo ameorozesha katika jina lake,
Naona na sasa hivi tupo tu, nadhani tukikaa vizuri tunataka tufate taratibu zote kwenye za uongozi kwa ajili ya kuisajili filamu na kuingiza sokoni.
na kila tukio na tarehe husika anawekewa tiki pale alipotoa. Simenielewa eh? Kwa mfano hapa tuko 10,
Filamu inayoitwa ni Nasaba za Damu. Matarajio ya kuiachia hiyo filamu nadhani kwa sababu ya hili swala tu limetukuta na ugonjwa wa mzee, lakini hivyo punde tukija kutulia kiakili na kimwili na kiafya, nadhani hivi karibuni wananchi wetu wa Tanzania waisubirie hiyo filamu.
tunawawekea tiki ambao kutoa mapengo yanabaki wazi. Simenielewa eh? Hatuombi msiba utokee tena, kwa sababu misiba tunakutana kwenye nzengo. Ikitokea tena msiba mwingine tunakukagua kwa mzee Kanumba, ulikuwepo au kuwepo? Na kama nilipoanza walau kuwa mwenyekiti katika mtaa huu, nimeambiwa nzengo ya huku ina viti 12.
Wakati tunatengeneza ile movie, kuna vitu ambavyo mzee alikuwa anavisimamia, anasema kwamba cha kwanza hekima.
10 na vingapi?
Kitu chochote kile ukiwa na hekima na busara kwenye kazi yoyote ile utafanikiwa.
14. Halafu tukasimama sisi tunasema ni nzengo, tunasaidiana.
Alafu usiwe na pupa, usiwe na tamaa pia hata ya kifedha au tamaa zozote zile, utafanikiwa.
14 tu.
Na nadhani hata hayo mengine alikuwa anapewa hata na yeye mwenyewe marehemu Kanumba.
Ndugu zangu wapendwa, wananzengo wenzangu, inawezekana huko tulikotoka aidha tulikuwa tunachanga michango au hatuchangi kwa ajili ya maendeleo ya nzengo.
Na ndio maana unamuona Kanumba hata kwenye kazi zake alikuwa ni mtu ambaye katulia. Basi tu kwa sababu Mungu kampenda zaidi, basi ni hivyo tu.
Sasa tujifunze kwamba nzengo tumenyang'anya na sahani.
Mimi nadhani kuyawishi maneno ya mzee kama hayo aliyosema, nitafanya kama ilivyo.
Wakaniuliza, mwenyekiti, tutafanyaje? Nikamwambia sasa waanze kula kina baba ambao angalau ni wachache, alafu tuanze na kina mama, lakini tulikuwa tunaosha tunarudia.
Naona yani kufata kama alivyosema mlolongo mzima, hekima ikiwepo kama aliyoisema, basi kikubwa ni hicho.
Nzengo kama hii haitakiwi.
Kwa taarifa fupi,
Kina mama, kama unatakiwa kuinuka na shilingi 1000, uinuke nayo uje katika msiba na shilingi 1000.
nadhani familia nyingine tulikuwa tumewasiliana na mama, ilikuwa na yeye afike, nadhani ilikuwa yupo njiani.
Vijana wa nzengo hii wamenisikitisha sana,
Kwa hiyo nadhani kwa sababu kuna ratiba mbili, kwa sababu tumesema tunazika hapa, labda kwa sasa hivi alishinda amechelewa kufika, maana simu yangu wakati mwingine ilikuwa ipatikane, maana toka juzi nilikuwa nawasiliana, ila nadhani anategeshea labda kwa sababu unaweza kuta labda anatumia usafiri wa ndege, anaweza akatulia pale pale Mwanza, labda tukashiriki naye kwenye mazingira yale ya kumpumzisha kwenye safari yake ya mwisho mzee wake, mzee mwenzie.
na kwa sababu nilikuwa sijaita mkutano wa mtaa, naomba niliseme, vijana wa nzengo hii ni wazito. Vijana ni kwa sababu labda pengine hawana msumbakale au kiongozi wa vijana. Tunasimama kuita vijana wa nzengo, hawajitokezi.
Swala la familia kugongana ni kawaida, lakini hilo kwa sasa halipo.
Vijana wako wapi? Hao wameshatawanyika. 1000 eti
Sasa ni familia moja, si ndio?
Ni familia moja wala hamna shaka.
shilingi 1000.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.